Leo tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2025 tulipokea taarifa za kusikitisha za ajali ambayo ilikuwa imetokea katika wilaya ya Chemba eneo la Kambi ya Nyasa, ambapo basi la abiria liligongana pamoja na lori aina ya Fuso na kusababisha vifo vya watu watano eneo la tukio na majeruhi 20. Lakini pia kwa masikitiko makubwa wale watu 20 walipelekwa katika hospitali ya wilaya ya Chemba, na kati yao tena wengine wanne walifariki wakiwa njiani na wengine wakiwa wamefika hospitali, kwa hiyo kupelekea kuwa na vifo 9 na majeruhi 16. Kati ya majeruhi 16, majeruhi 9 waliletwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, ambapo sasa tumetoka kuwaona na wengi wao wanaendelea kustabilize na wanaendelea kuwa na hali zao zinaendelea kuimarika. Tumesikitika kupoteza Watanzania wenzetu kutokana na ajali hiyo mbaya, na tunaendelea kutoa pole kwa wafiwa wote, lakini pia tunatoa pole kwa wananchi wote ambao wamepatwa na madhira hayo kwa namna moja au nyingine. Tuwashukuru sana wenzetu ambao walikuwa mstari wa mbele kusaidia waliopata ajali, kuwaokoa, kuanzia wilaya ya Chemba, mkuu wa wilaya na timu yake yote ya wataalamu, lakini RPC ambaye naye alifika katika eneo la tukio mapema kuweza kutoa huduma. Lakini pia tuwashukuru watu wa afya ambao walianza kutoa huduma mapema na hata kuwasafirisha salama au wengine mpaka katika hospitali ya mkoa. Lakini tuendelee kutoa wito kwa madereva. Eneo ambalo limetokea ajali si eneo katika hali ya kawaida ungefikiri kuwa sio eneo salama, kwa sababu ni mahali ambapo pana barabara ya lami na imenyoka, kila mmoja anamuona mwenzake. Lakini tuendelee kusisitiza madereva kuendelea kuzingatia sheria na taratibu za barabarani wanapokuwa barabarani, kuwa makini. Lakini ukiona usingizi unakuja, basi jitahidi usimamishe gari ili upumzike na vitu vingine kama hivyo, kama ambavyo mmekuwa mkipewa maelekezo na sheria zinavyotaka. Tusingetamani kushuhudia vifo vya namna hii vya watu wasio na hatia wanakutana na ajali na tunawapoteza, lakini tungetamani pia maeneo yote watu wasafiri salama. Lakini haya yanawezekana kwa utashi wa sisi ambao tunaendesha magari yale pamoja na neema ya Mwenyezi Mungu. Mungu awalaze pema peponi wote ambao wamepoteza maisha na wale ambao bado wako hospitali. Tunaombea Mungu aendelee kuwaimarisha, lakini tunaamini wenzetu madaktari wanafanya kazi nzuri sana na wauguzi ili kuhakikisha wanaweza kupona. Asanteni sana.